Wandugu watazamaji wa Radio Television Ngyoku International, tunawakaribisha na kuwasalimu kwa heshima kubwa mahali popote mlipo, wale ambao wako tarafa la Fizi na wale ambao wako tarafa la Uvira. Ni tarafa mbili jirani na ni tarafa mbili ambao lina wazalendo na ni tarafa mbili ambao lilikuwa na malengo mamoja, lakini leo malengo yako naenda inaonekana si mazuri. Na leo tunakuwa katika hali yetu ya uchambuzi wa siasa kuhusu kabila mbili na zaidi kuhusu wazalendo. Wandugu watazamaji wa Radio Television Ngyoku, katika mji mkuu wa Kinshasa palifanikaka kikao cha kwanza kilikuwa kati ya mheshimiwa mbunge wa taifa Justin Bitakwira pamoja na balozi wa amani Jeremy Maungo na ndugu Hamisi Mwanuke kwenye ofisi ya Justin Bitakwira mbunge wetu, na hapo walizungumzia kuhusu kufanya shauri ya kutafuta usalama kati ya Wafuliro na Wabembe. Baada ya hicho kikao kukakuwa sasa kikao cha pili, yaani kikao cha kwanza kiliandaa kikao cha pili, na kikao cha pili palikuja watu wengi sana upande wa Wabembe na upande wa Wafuliro, na hapo palikuwa mazungumzo ambayo yalichukua karibu masaa na kupatana kuhusu kutafuta amani kati ya Wafuliro na Wabembe. Kwa hiyo nahitaji tukokote nanga ili tupate kusafiri vizuri, sababu mnapowasha boti yenu na ikiwa nanga ingali chini hamtatembea vizuri. Kwa hiyo leo tutatoboa kidogo jipu ambalo lilikuwa ndani busaa, ili watu wapate kujua uhakika wa mambo uko wapi. Délégation iliyotoka Kinshasa kuelekea Uvira, walipofika Bukavu wakakutanana na gavana, na wakafika Uvira wakapitua watu wengine na wakateremuka mpaka Baraka. Malengo haikukuwa jinsi ilivyofanyika. Malengo ya ile shauri ya kwanza na shauri la pili ilikuwa kupatanisha, kutafuta shida gani inayosumbua Wafuliro na Wabembe, sababu tulipozungumuza kwa ile shauri ya pili ilionekana Wafuliro wako wanabadilisha hata majina ya miji. Wafuliro wanaanza kukuwa wa notable malocalité. Wafuliro wanaanza kukataa kuleta bituliro, yaani hata mitoni Wafuliro wanaanza badilisha. Wafuliro wanaanza weka makamba, yani mabarrières kutosesha kodi. Wafuliro wanaanza fukuza watu nganja, kuwapiga fimbo, kuwateremsha. Ile njo ilikuwa chanzo ya ile shauri, ili kutafutwe amani kati ya Wafuliro na Wabembe. Lakini watu walipofika pale Uvira, haikukuwa kupatanisha, kujua shida ni gani, lakini maneno yote yakaelekewa kwa wazalendo, na wazalendo wote walikusanyika wa kutoka Uvira na Fizi. Yaani mutakuwa munaona picha ya viongozi ya wazalendo hapo juu, lakini shina halikugusiwa, na ndio maana unaona mpaka leo Kimino wanaikamata kapita wa Mubembe, kapita Bishambuke, piga fimbo, kuchukua kuingiza kupori. Sasa Mheshimiwa Justin Bitakwira, nadhani nilikuandikia, nilikuita, haukuchukua simu, nilikutumia maaudio kusema mheshimiwa, ni sherti shauri lifanyike Kinshasa kwa kufanya suivi kwa yale yaliyofanyika Baraka, sababu hakuna mabadiliko. Bishambuke anabaki hule ule. Tuliona kibarua ambacho kiliandikwa kinatumiwa Yakutumba. Safari ya kwanza kabla Yakutumba hajapata ile barua, nilimwita Yakutumba na nikamuuliza, mon général, je, tumesikia kati ya wewe na Ngoma Nzito panakuwa kasheshe tena? Akanijibu na nilimtumia Mheshimiwa Justin Bitakwira ile sauti, akasema hakuna shida yoyote, tunazungumza mazuri. Lakini baada ya masaa akaniita kusema, ndugu Hamisi, imeonekana kwamba maneno yanayopitika inawezekana ni kweli. Sababu gani? Kwa mateka iliyochukuliwa upande wa Red Tabara palikuwa watu wa majeshi wa Bafuliro na pamoja na Bamushi.
Mateka iliyochukuliwa kuredi Tabara, Wamushi walikuwa ndani, Wafuliro vile walikuwa ndani, mateka. Wandugu watazamaji wa Radio Television Ngyoku, nakuja leo na kutoboa jipu. Unajua jipu mnapoipakapaka mafuta haitapona. Jipu ni sherti kutoboa, na inapotoboka hata kama itauma. Mimi ninajua hiki kipindi ambacho tunazungumza kinaweza uma wengine, lakini wacha niseme ukweli, sababu Wafuliro hawabadiliki. Mukamate Kapita, nyinyi ambao muko Wakongomani, na katibi nasema Mkongomani iko uhuru kujenga fasi yoyote, lakini hauwezi kutawala Kapita. Kosa gani Kapita alifanya? Ile ubwari yote, Mheshimiwa Justin Bitakwira, ubwari ishakuwa ya Bafuliro. Niko na rafiki yangu mimi, ndugu yangu alisema aende lima huko milimani upande wa Kimino kwenda Kivunji, ile upande wa juu Kivunji. Alipofika kule alafu ilikuwa ni udongo wa baba yake. Mimi nilikuwa pale Kivunji kwa Bogaston Kivunji, kwa mzee Malisawa Kivunji, kwa mzee Malisawa niliishi pale. Ile milima ya juu miaka iliyopita, karibu miaka sasa ni 30 na zaidi, Wafuliro wanakamata ile udongo. Wakati mtoto wa Malisawa anaenda aende lima, anakutanana ni wenye silaha Wafuliro, wanasema mbele ulime kwa hii udongo utoshe kodi, ulipe kituliro. Akalipa. Ukikataa hautalima au unapigwa fimbo. Mheshimiwa Justin Bitakwira, nina maimage, nina batémoignage. Unafikiria ile shauri ambapo ilifanyika Uvira, mimi Amisi nilikuwa ndani mwanzo mpaka mwisho. Shauri zilifanyika Uvira nilikuwa. Unafikiria kabisa gharama ambao uligharamia, muda ambao ulichukua, italeta matunda kati ya Wafuliro na Wabembe, au inaweza leta matunda kwa wazalendo kuingia kured rad, msamahani, kurad, yaani wazalendo wajiunge pamoja na jeshi letu, waongozwe na government yako. Sasa ulizo ni kwamba malengo iliyofanyika ili wazalendo wote wawe pamoja kwa kusaka adui ambaye ni Ngominyo, ambao ni Wanyarwanda, ambao ni Red Tabara, ambao ni wengine wanaoingia katika tarafa la Fizi na tarafa la Uvira, ile malengo haiko tena, Mheshimiwa Justin Bitakwira. Na kama ingali, kwa nini inachukua muda? Sababu adui anaendelea kujipanga siku kwa siku. Mheshimiwa Justin Bitakwira pamoja na wabunge wa Fizi na wandugu wote wa Bishambuke na wandugu wote wazalendo wa Bembe, mahali mulipo, msikilize sauti ya mtoto wenu Amisi Mwanuke, ambayo nikizungumzia nikitoboa jipu ya kusema hapo Nganja mlisikia yale ambayo jemadari alizungumza Amuri ya Kutumba kusema Red Tabara iko inafundisha watu pale Nganja, watu wako wanafundishwa. Mheshimiwa Justin Bitakwira, kambi zenye kuwa mtarafa la Fizi, Burundi hakuna vita, na wale ambao wako kwenye makambi, kambi ya Mulongwe, kambi ya Lusenda ni Bahutu na ni Bahutu ambao wako kwenye madaraka. Sasa kwa nini wako wanaleta wakimbizi, wanakimbia nini? Na kama wale wakimbizi, msamahani mheshimiwa, na kama wale wakimbizi hawako tena, nchi ilishapata amani, wasirudishwe kwa nini? Wazidi kubaki pale na ni Wahutu wanachukua madaraka. Unajua kama Wafuliro muko na mipaka na Barundi na mpaka kuko leo upande kabambi sana wa Wafuliro iko upande wa Warundi, sikuko ile utawala wa Barundi muplene ya Ruzizi, na ni ile mipango ambao iko inatafuta mutarafa la Fizi wapande Warundi, sababu ya kuzoofisha mipango ya Wabembe. Kabila la Wabembe mimi ninaliitaka ni kabila takatifu, sababu mimi niko Mbembe. Sikilizeni, Tusipofungua macho kwa hizo kambi ni shida. Tusipofungua macho kwa hizo kambi, sababu waliochukuliwa mateka, wachi niwaambie, Red Tabara walichukua wa vijana kutoka hata makambi. Ngominyo iko na wa vijana Warundi, Ngominyo ina wa vijana Warundi wa kutoka Baraka, wa kutoka Lusenda, wa kutoka Mlongwe, eh? Wala Warundi ambao wako wanatoka Burundi wanasema wanakuja kulima, hawalime tena, muwatafute wako wapi na walienda wapi? Warundi walikuwa wengi sana pale Baraka wakiendesha makinga, wakibeba mizigo kutoka mahali mbalimbali. Wale Warundi leo wako wapi? Wako wapi? Hawako tena wengi, walienda wapi? Je, walirudi Burundi? Jibu ni hapana, walipanda milimani. Na Mheshimiwa Justin Bitakwira, ni kilima chenu nyinyi njo kinapokonywa na Wanyarwanda, ile wanajiita Banyamurenge, ni kilima chenu. Sasa Mheshimiwa Justin Bitakwira, je, kwa hicho kilima chenu hicho kuna vita? Babishambuka ambao wako wengi, kwa nini walienda mtarafa la Fizi? Na nyinyi njo munachukuliwa kilima majina jina leo Banyamurenge, si ni kilima chenu? Sasa kwa nini hamujaanza vita ili hilo jina libaki jina la Bafuliro? Sasa Bishambuke wote anaenda Fizi. Kwenda Fizi sasa ni kuanza kugandamiza, kukamata kapita, piga fimbo, karibu kuua. Sasa kule Ubwari kuko Banyarwanda. Ushasikia Mnyarwanda mwenye kwa Ubwari? Sasa bile Bishambuka ambao wako Ubwari, wako wanafanya kazi gani? Wanaleta msaada gani kwa nyinyi Wafuliru? Mheshimiwa Justin Bitakwira pamoja na wabunge wa tarafa la Fizi na tarafa la Uvira, tuchunguze ya kwamba hiyo makundi ya wazalendo ambao inaonekana tarafani Uvira na tarafani Fizi, mujue ya kwamba yatakuwa mwiba saa yote, wanaweza geuka. Na wao kwa nini hawapambane na Wanyarwanda? Panakuwa kama vile pana mapatano au siasi, kwa nini napita chini chini? Na ndio maana ninasimama kama vile mtoto wa Uvira, mtoto wa Fizi, yani nasema sud sud. Mheshimiwa Justin Bitakwira, unajua Bamushi wanakamata madaraka leo. Kiongozi wa pili mwenye anakata kikundi cha UDPS ni Mushi, anayeongoza M23 ni Mushi, gavana wa Nord Kivu ni Mushi, gavana wa Sud Kivu ni Mushi, bila kuhesabu vipengele au vituo vingine vya Bamushi. Hapo sigusie. Na unajua ya kwamba Bamushi kwa pesa ni rahisi. Baredi Tabara wako wanatembea na mamashini za kuchimba dhahabu, Bamushi njo wanabasindikiza na nusu ya Bafuliro. Upande ya Wabembe tunajua sababu kuna mbembe mwenye anafungwa jina yake Nyamachabo Microbe, alisema kweli yeye ni mtu wa Corneille Nangaa, hakuficha. Hata kama wenzake walificha, yeye alisema wazi, alisema mimi niko mtu wa Corneille Nangaa. Unafikiri yuko peke yake pale tarafani Fizi? Hapana, tunajua walio nyuma yake, tunajua. Yaani hata mutarafa la Fizi munakuwa mabeberu majangiri ambao wako na Red Tabara nyuma nyuma, wako na Corneille Nangaa nyuma nyuma. Corneille Nangaa ana watu wake upande wa Wabembe, alafu M23 njo Ngominyo, na ukizungumzia Ngominyo unazungumzia vile vile huyo Corneille Nangaa. Sasa kama Corneille Nangaa na Ngominyo ni mtu mmoja, ni kusema wale Wabembe ambao wako upande wa Corneille Nangaa na wale wa Ngominyo wako mtu mmoja, na ndio maana unaona hakuna vita milimani mwa Wabembe, hakuna. Upande wa Fuliro wanajiunga na Red Tabara. Red Tabara ni Mtusi, hawa Wanyarwanda ni Watusi, yaani Mtusi kwa Mtusi wanakuwa mtu mmoja, na ndio maana unaona hata Bishambuke hawapigane tena na Wanyarwanda.
Hiyo na kuzungumzia kinaganaga, Mheshimiwa Justin Bitakwira. Niliomba audience nije kwa ofisi yako nizungumze na wewe kinaganaga, na nilikwambia kuko maurgence, sababu mimi natoka kwetu Fizi, sasa ni wiki 2 uliniacha Uvira, sasa nikarudi Fizi ili nitakapokuja Kinshasa niwe na maneno ya kweli. Na kweli nilizunguruka Fizi mzima, nilifika Lulenge, nilifika ile Nganja mpaka Nyange, nilienda upande wa bahari Kazimia, nikapita mahali pengine, nilizunguruka Ruti Mwenga, nilizunguruka tarafa la Fizi. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Radio Television Ngyoku, wazalendo wasitudanganye. Kwa nini hawapigane na Ngominyo? Sababu upande wa Ngominyo ni M23 na upande wa Wabembe kunakuwa watu wa Corneille Nangaa, sababu kulishikwa yule ambaye anaitwa Nyamachabu na alisema wazi, na nyuma yake kuna watu na wanajulikana. Upande wa Red Tabara biko na Bafuliro na wanajulikana. Mheshimiwa Justin Bitakwira, hiyo nakwambia ni kweli, na ndio maana upande wa Wabembe hawapigane tena na Ngominyo sababu ni Corneille Nangaa. Upande wa Fuliro hawapigane tena na Wangominyo kwa sababu ni Red Tabara. Unaona gisi Watusi wanatushika kisiasa na kutufinya kwenye mkono. Sasa watu wanabakia tuko wazalendo, tuko wazalendo wa nini? Na wanaanza fanya. Mheshimiwa Justin Bitakwira, unajua kama Bafuliro wako na kamba munjia, gari kupita wanalipa. Ushaka sikia kamba ya ba mai mai mkwenu kwa Bafuliro? Ushasikia? Ushasikia Mubemba anaweka kamba Mfuliro mbele apite alete pesa? Ushabisikia Mheshimiwa Justin Bitakwira? Lakini Bafuliro iko inafanyika mtarafa la Fizi. Walifukuza watu Nganja, niko na maimage. Mheshimiwa, kupiga watu fimbo. Unafikiria hiyo jambo kabisa itatuletea amani? Na ndio maana mimi naomba kikao kwa Mheshimiwa Justin Bitakwira na Wabembe wote pamoja na Wafuliro. Kufanyike kikao ambacho kutawekwa maneno wazi. Sio ile kikao kilifanyika Uvira cha wazalendo. Kikao cha kuweka matatizo, maneno ambao Wafuliro wanapenda wafanye Fizi, mabaya ambao wako wanafanya wawaelezee wazi. Mazuri ni mengi, sababu wanalima, wanaleta maharagi, wanaleta vyakula, watu wanakula. Hivyo hiyo ni mema. Ni mema. Lakini wafanya siasa ya Wafuliro wako wanapitisha chini chini mbinu mbaya. Ngombe ambazo Wafuliro wanafuga Nganja za mingi ni za Banyarwanda, za mingi. Sasa nyinyi munafikiria mutafanya uzalendo kwa hali ya unafiki? Hapana. Naomba kikao kama gisi niliomba kikao cha kwanza. Naomba kikao cha Wafuliro na Wabembe wakae chini wapate kumaliza tatizo hizo ambazo zinaendelea kufanyika tarafani Fizi. Like vipindi vyetu na ujiabone, maana kuna vitu vigumu ambavyo haujawahi kusikia. Mimi Hamisi nina maimage za hali ya Wafuliro tarafani Fizi. Na salimu Makanaki mon general Calme. Makanaki hamutamsikia anafanya matatizo tarafani Fizi. Makanaki wa watu anatetea Uvira, lakini mimi nakuomba mon general, panda kwanza juu usage huko. Na salimu wazalendo wote wa Fuliru, wazalendo wote wa Bembe.
Wandugu watazamaji wa Radio Television Ngyoku International, tunawakaribisha na kuwasalimu kwa heshima kubwa mahali popote mlipo, wale ambao wako tarafa la Fizi na wale ambao wako tarafa la Uvira.
Mwangalie malengo yenu mulioingililia na kukamata silaha. Pahali muwe wachuuzi, mlikubali kukamata silaha. Hakuna aliyewasukuma, ni nyinyi peke. Mtimize ile ambacho mlikifanya. Na wasalimu vile vile wabunge wa tarafa la Fizi pamoja na tarafa la Uvira.
Ni tarafa mbili jirani na ni tarafa mbili ambao lina wazalendo na ni tarafa mbili ambao lilikuwa na malengo mamoja, lakini leo malengo yako naenda inaonekana si mazuri.
Kikao kifanyike. Ni Hamisi Mwanuke, Radio Television Ngyoku, kutoka katika mji mkuu wa Kinshasa. Tunashukuru.
Na leo tunakuwa katika hali yetu ya uchambuzi wa siasa kuhusu kabila mbili
Ciao.